Mheshimiwa Mufti, tumepata taarifa ya jambo lililotukusanya hapa na wote tumesikia. Ni jambo ambalo ni la kupigiwa mfano kwa kuwa linatupelekea kwenye dhana ile ya kujitegemea. Mkakati uliopangwa na wenzetu walioandaa shughuli hii, TAMPRO pamoja na Tanga Islamic Development Foundation, ni mpango mkakati wa kupigiwa mfano. Hongereni sana. Serikali ya mkoa wa Tanga itaendelea kushirikiana na taasisi hii kuhakikisha kwamba wazo hili linatimia na lengo la kupata hospitali ya Kiislamu mkoa wa Tanga inatimia. Pia nipende kuchukua fursa hii kuwashukuru sana TAMPRO pamoja na Tanga Islamic Development Foundation kwa kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika jitihada za kueletea maendeleo wananchi wa Tanzania hususan wa mkoa wa Tanga. Maendeleo ya kuhakikisha kwamba huduma ya afya inamfikia kila Mtanzania sio jambo dogo na pia haliwezi kutekelezwa na serikali yenyewe. Na ndio maana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweka mazingira mazuri ya kufanya kazi na taasisi zilizo rasmi na zile ambazo zisizo rasmi. Kwa hiyo, kwa niaba ya mkuu wa mkoa, nipende kuwahakikishia kwamba taasisi mbili hizi zitaendelea kushirikiana na mkoa wa Tanga kuhakikisha kwamba hospitali hii inakamilika ili iweze kutoa huduma kwa wananchi wa Tanga. Na ni imani yangu kwamba hospitali hii itakapokamilika haitahudumia tu waumini wa dini ya Kiislamu. Ni imani yangu kwamba itahudumia wananchi wote wa mkoa wa Tanga wenye imani mbalimbali. Na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetoa uhuru wa kuabudu kwa kila mwananchi, uwe ni dini ya Kiislamu, uwe ni dini zingine, wote tuna haki sawa za kuabudu kulingana na kile ambacho tunakiamini.
Na nakumbuka wakati tulipokuwa katika mkutano mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA tuliofanya mkoa wa Tanga, lililetwa wazo hili na fikra hii, na wakati ule nilimtuma Sheikh Hamisi Said Mataka pamoja na Sheikh wa mkoa kuwaona viongozi wote wa Tanga Islamic Development Foundation, na mimi nilitoa mchango wangu kidogo. Lakini niwashukuru juu ya kauli mbiu yenu, ni nzuri sana, inayosema matibabu ya thamini hadhi ya mwanamke. Matibabu ya thamini hadhi ya mwanamke. Na ndio fikra iliyopelekea taasisi hii iliyoungana na taasisi nyingine zote pamoja na maimamu na misikiti mbalimbali kutoa uamuzi kwamba sasa pana haja ya kujengwa hospitali ambayo itakuwa ni Islamic, yenye kwenda na maadili ya Kiislamu, ingawa itawatibu watu wote wa dini zote na madhahibi mbalimbali, kwa sababu swala la afya ni swala insania ya kibinadamu. Kwa hiyo watatibiwa walio Waislamu, wasiokuwa Waislamu, almuradi kwamba wote watapata tiba na kila mmoja kwa haki yake. Fikra hii ambayo ilichukuliwa na viongozi hao niliowataja wa taasisi hii ya maendeleo ya Tanga pamoja na taasisi nyingine ambazo zimefungamana na taasisi hii, ikiwemo misikiti na maimamu na walimu na mashehe, hili jambo ni kubwa sana, sio jambo dogo, ni jambo kubwa kwa sababu shida tuliyokuwa nayo sasa hivi ni kubwa mno. Tunazo hospitali ya Kataa, tuna kila kitu, lakini tatizo hatuna hospitali ambayo specific kwa ajili ya Akina mama na watoto hatuna. Kwa hiyo akina mama wanatibiwa tu kama inavyotakiwa kutibiwa, lakini wanatibiwa na watu ambao sio jinsi yao. Daktari ni mwanaume, anayeumwa ni mwanamke. Daktari ni mwanaume, lakini anayejifungua ni mwanamke, na anayemshughulikia mwenye taaluma hiyo ni mwanaume. Hili jambo kwa Waislamu halikukaa vizuri, na si kwa Waislamu tu, kwa watu wote halijakaa vizuri. Kwa hiyo ndio ikaonekana na taasisi yetu ya Tanga ya Maendeleo pamoja na taasisi nyingine zote zilizoshirikiana kupata maamuzi ya kwamba tujenge hospitali ambayo itamvua mwanamke na matatizo haya ambayo yapo hapa. Na hiyo ndio kiu yetu ya muda mrefu na ndio tatizo letu la muda mrefu. Na mimi nimelisemea sana jambo hili kwamba jamani, Waislamu, hamuoni kabisa kwamba kuna tatizo la namna hii? Twashindwa Tanzania nzima Waislamu kujenga hospitali. Na mimi nina hakika niliwahi kuzungumza na maaskofu fulani juu ya swala hili wakati nazungumza dhana hii, wakasema sio nyinyi Waislamu peke yake, hata sisi wake zetu wote watakuja katika hospitali hiyo, kwa sababu hakuna mtu yeyote binadamu atakayekuwa anataka mkewe ende akatibiwe na mwanaume. Na sikwambii katika swala la uzazi, wote wameniambia namna hiyo, kuonesha ile heshima ya mwanamke inatakiwa kuchungwa na kulindwa.
Ukichanganya kapu la Ijumaa pamoja na Muslim Sadaqatul Jariya Fund kwa miezi 6 zote, jumla unapata 4,890,209. Hizi ndio pesa za miezi 6. Kwa nini tumeamua kuzitangaza hapa leo mbele ya Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania pamoja na wajumbe na viongozi wa kiserikali na mashehe zetu kutoka taasisi zote za dini za mkoa wa Tanga, ili waone kwamba kama Waislamu watajiunga kwenye huu mfumo kwa miezi 6 mengine ambayo inaanza mwezi wa 4, wakajitolea kila mmoja kadri ya wasaa wake, basi tutakuja kwenye ripoti ya miezi 6 ijayo tukiwa tuna hela za kujenga majengo yote. Kwa hiyo makusudio ya ripoti hii ni kuchagiza kwamba sisi tunaweza. Kwa hiyo naomba nitumie kwa muktasari kwamba hii lengo lake ni kuchagiza Waislamu tunaweza. Yule ambaye anaweza kujiunga na shilingi 5,000, kujiunga kwenye shilingi 10,000, 20,000, na kila Ijumaa tunachangia kapu la Ijumaa, mwenye 500, mwenye 1000, mwenye 2,000 kupitia namba za simu. Kwa yule ambaye ataungana nasi, Mwenyezi Mungu amjalie. Kwa haya machache naomba kuwakilisha. Salamu alaykum.